Kwa muda aliyokuegeza. Maisha yetu yamefungwa kwenye muda. Hello. Unaweza unahisi wachawi wamezungusha saa yako. Hello. Badala ya kwamba isome saa 6 inasoma saa 6 ya usiku. Saa hizi hapa saa 6 ya asubuhi au ya mchana. Lakini ulimwengu wa roho wanaweza kuzungusha saa ikawa inasoma nyuma. Wakazungusha siku ikawa inasoma nyuma. Wakazungusha miaka ikawa inasoma nyuma. Unajikuta unazeeka, mambo ambayo kuyafanya leo hujayafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anapata wivu na hasira kubwa. Nani amekuloga? Wewe mtu wa Mungu kabisa uliyeokoka, tunatia huruma tuliookoka. Wakati wana wa shetani wana kuna mahali hatutakaa sawa. Nisikize wanangu, kuna mahali tunakwama. Nataka tupokee leo neema lako, tukimiliki uchumi, tumiliki mazima, na siwepo tena wa kutunyang'anya. Mungu akikupa amekupa, wewe sio dhalimu, huwa hanyang'anyagi tena. Naomba kupe kwa jina la Yesu, akupe mwana wa Roho, akutenge na mifumo ya umasikini wa kwenu, akutenge na asili za kwenu, akutenge na kufeli. Roho ya kufeli sio wana wa Roho. Tunayemwabudu yeye alishinda, na kama alishinda alisema nimemaliza. Kama nimemaliza, kaza kumpenda tu Yesu mwana wa Mungu aliyefanyika masikini ili mimi na wewe uwe tajiri. Kwa nini tunang'ang'ana wakati uliye naye ni mkuu kuliko mkuu wa dunia hii? Haleluya, haleluya. Kila mfumo ulioelekezwa kwa maisha yako, kila mfumo ni sababu tu ulikuwa ulipendi neno la Bwana. Asubuhi ya leo natangaza kwamba anza kulipenda neno la Bwana, anza kumpenda Yesu upya, ili Bwana afungue mifumo yote walioifunga. Alifanyika laana ili mimi na wewe tusiwe kwenye laana tena. Alifanyika masikini yeye ili mimi na wewe tusikae kwenye umasikini. Kila mifumo ya umasikini iliyoelekezwa kwako ikuachie mwana wa Roho. Kila asili za kwenu, amina, asili za kwenu za kuanza mambo yanaishia njiani, Bwana kutengenazo hizo asili za kulianzisha jambo tena linakwamia njiani, Bwana kutengenazo.
Amina, amina, amina.
Amesema atafungua malango yetu, yatakuwa wazi. Leo naifungua akili yako. Amesema atafungua malango, kazi unayoifanya ipate neema kwa Mungu. Kazi unayoifanya Bwana ifungue. Amina, haleluya. Kama kuna mifumo wameiandika watu kwamba wamekufunga mwanangu, watu wasio wanakuona, natangaza kabla ya mkutano huu waanze kukuona kwa jina la Yesu Kristo. Kila mifumo ni kukwamisha kwamisha na ifungua kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama asubuhi ya leo nikutangaza kwamba kuna mifumo waliandika ikwamishe ndoa yako, ikwamishe biashara yako, ikwamishe uchumi wako, ikwamishe hatima yako. Tunayemwabudu alifanyika masikini ili sisi tusiwe masikini tena. Natangaza asubuhi ya leo, Mungu akuhurumie mwana wa Roho sasa, ayafungue macho yako ya ndani, afungue macho ya ndani, nisikilize. Tunayemwabudu aliketi juu sana kupita mamlaka zote, kupita ufalme wote. Uliposoma pale, aliyemwabudu mwanangu yupo juu ya wachawi wote, yupo juu ya mizimu, yupo juu ya miungu. Kama kuna miungu ya kwenu ilishachora mstari, nami asubuhi ya leo natangaza mstari wa Yesu kwamba hapo.
Yesu aliye Bwana Mwokozi, using'ang'ane tena mwanangu. Walishasema kwenu hakuna kupata kazi, leo utaipata kwa jina Yesu. Roho ya kung'ang'ana ng'ang'ana sio fungu letu. Bwana amewekeza neno lake, yakupe upako ya nani asubuhi ya leo, naliachia neno kwako, yakupe maarifa kwenye ndoa yako, yakupe maarifa kwenye kazi yako, yakupe maarifa. Bwana akuletee wazo la hela, akuletee wazo ambalo litakutoa mahali, akuletee wazo ambalo mwanangu litafanya ufanye jambo hata mkutano ukapendeze, maana umekaa sawasawa. Ukiwa na huzuni huzuni, mambo hayatakwenda. Ukikaa ovyo ovyo, mambo hayatakwenda wanangu. Hata hawageuze nini watu, hawageuze wanangu, hawageuze upya. Alimgeuza Sauli, hatugeuze wanaume wapya. Pokeeni ujasiri mwingine jamani, pokeeni ujasiri mwingine wanangu, hata woga wote sehemu yao ni ziwa la moto. Wanaoogopa, kitabu cha Ufunuo kinasema sehemu yao ni ziwa la moto. Ondoa uovu leo, ondoa uoga huo kwa jina la Yesu. Sauli alikuwa mwoga mwanangu, akageuzwa moyo. Alipogeuzwa moyo hakuangalia kwamba hana watu, alisema nayaweza haya majeshi yanayonijia nitayashinda kwa jina la Yesu. Nami nasema pokea ujasiri mpya, pokea wanaume. Haleluya, haleluya. Paulo, huyu Sauli wa Agano la Kale, sio Paulo wa Agano la Kale. Haleluya. Wakati alikuwa anachunga punda baba zake, anapochunga wale punda, punda wameshapotea. Mungu kuna mahali anamwandaa, alifanya kusudi la Bwana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 6 hadi wa 9, tukikuta habari za Sauli mwana wa Mungu, Sauli mwana wa Kishi, haleluya, aliyekuwa mwoga, kijana mwoga, alipopokea nguvu za Mungu akabadilisha Sauli akawa mtu mwingine. Amina. Alipiga majeshi, nami nakuombea kwa jina la Bwana, upige majeshi ya wachawi, upige majeshi ya miungu yanayotena familia ya kwenu mwanangu, yanaiteka familia ya kwenu. Natangaza asubuhi ya leo, ikiwa mbele yako Bwana kutenge na asili ya kwenu, awatenge wana wa Salomo na asili za mateso, awatenge asubuhi ya leo na maroho ya kwenu ya kuwatesatesa watu, na maroho ya kwenu yanayowahangaisha. Unang'ang'ana wakati kazi moja hiyo wenzako wanafanya wawepeshe, wanatoboa, mbona wewe unang'ang'ana? Kwa jina la Yesu, kila roho, kila mfumo uliosimamia mambo yako, pasuka mfumo, pasuka mfumo, pasuka mfumo. Wewe unang'ang'ana elimu, wakati wengine wala hayang'ang'ani kabisa, yanapasua roho kwa jina la Yesu. Bwana watenge wana wao. Hakuna kitu naumia. Sisi ni watu wakubwa. Amina. Tuliye naye ni Mungu mkubwa mno. Wapagani wanaenjoy muda mwingine, alafu mtu wa Mungu anapambana. Yaani mwanafunzi wa Mwokozi anapambana ili afaulu. Yaani anasoma huku kwenye dusi kuna miguu, ameweka maji ya baridi, maana bila kwenye dusi analala usingizi, analala usingizi. Alafu matoto ya wachawi yanafanikiwa tu. Natangaza hapana, haitakuwa kwenu. Asubuhi ya leo Yesu ninasimama ili watangazie mateka huru. Roho ya Bwana yetu yangu kuwafungua waliofungwa, mateka kufunguliwa kwao. Kwa jina la Yesu, nisikilize mwana wa Roho, kuna mateka mwingine Amefungwa, yupo kule gerezani sababu tu hajui sheria na alikosa moto wa kumtetea. Leo Mwokozi amepatikana, amepatikana Yesu, amepatikana wanawake. Anatangaza waliokwenda gizani wameona nuru, wameona nuru. Haleluya. Ndipo wana wa Mungu, watu wanateseka, walikuwa sio kuteseka, ni vile tu neno la Mungu kwao limefichwa. Bwana amenipa neema leo, na yafungua macho yako yaanze kuziona fursa, na yafungua macho yako yaanze kuona wapo umetunzwa. Roho wa Bwana aliye juu yangu kuwatangazia mateka kwenye mashimo watoke, kwenye mashimo watoke, walioibiwa warejeshe, aliyeiba kazi yako na irejeshe kwa mikono yako. Sema napokea kwa jina la Yesu. Aliyeiba ndoa yako sema na irejesha kwa jina la Yesu. Aliyeiba nyota sema nairejesha nyota yangu kwa jina la Yesu. Woo! Haleluya. Haleluya. Kila asili wengine asili za nyumbani kwao zinakutesa mama. Yesu leo mwambie shetani, sema shetani, sema shetani, sina asili mimi, sina asili tena ya kunisumbua sumbua. Sema sina asili tena ya kunikwamisha mambo kwa jina la Yesu. Asili yako wewe ni mbinguni mwanangu, wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki yake Mungu. Wewe pokea utawala mwanangu, pokea kutawala, mbingu zifunguke juu yako, pokea utawala, naiachia roho ya utawala ndani yako kwa jina la Yesu, wasikusumbue tena. Neno la mfalme ni la mwisho, akisema imekuwa. Na kuanzia leo mambo yako unayatamkia na yanakuwa, na asiwepo kukupinga. Ukisema jambo litafanikiwa na lifanikiwa, asiwepo kuzuia muujiza wako. Ukisema hii kazi nimeianza, lazima ifike pale na kuombea ifike kwa jina la Yesu. Lolote nalipani kuanzia leo, ukilipulani mwanangu, liwe linakuwa. Pokea roho ya ufalme, pokea roho ya ufalme, pokea roho ya ufalme, pokea roho ya ufalme. Neno la mfalme ni la mwisho, neno la mfalme ni la mwisho. Sijawahi sikia akisema imekuwa hapo nakapinga. Haleluya. Shetani ipo chini ya miguu yetu. Yesu anamkalisha chini ya miguu yetu. Nafungua ufahamu wako leo, ambao walikuinamisha nao wachawi. Haleluya. Walikuroga nao wachawi, ukafungwa mahali ufahamu wako. Leo Mungu akuhurumie mwanangu, leo akuhurumie mwanangu. Kuna mijitu kule shuleni wala isome kabisa, alafu kila mtihani naongoza. Nasema itakuwa hivyo kwa mwanangu, aliyewasumbua wasumbua awache, awache kwa jina Yesu, awache.